Naam, popote pale ulipo, karibu. Hii ni Dream Online na kama huja subscribe basi subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo pale ambapo zinatokea. Naitwa Mchele the Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo, utakuwa umefanya poa. Na swali mbona kusogezea hivi sasa ni swali kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo jana walikuwa wanacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, ambapo walipoteza mabingwa wa Tanzania hawa Simba Sports Club walipoteza na kutupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuchapwa mabao 3-1 na Jwaneng Galaxy ya Botswana jioni ya jana uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Matokeo ya jumla yanakuwa ni 3-3 kufuatia Galaxy kufungwa 2-0 kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa Jumapili iliyopita jijini Gaborone, lakini Simba Sports Club imetolewa kwa kuruhusu mabao zaidi nyumbani. Simba Sports Club ilianza vyema mchezo wa leo. Simba Sports Club ilianza vyema mchezo wa jana kwa bao la kiungo Mzambia Rally Bwalya dakika ya 44, lakini Galaxy ikazinduka kipindi cha pili kwa mabao ya Rudolf Wendel kwa dakika 46 na 59 na Gape Muhutsua dakika ya 86. Lakini wakati Galaxy inatinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club inakwenda kumenyana na moja ya timu za kombe la shirikisho kuwania kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo midogo ya kafu. Sasa baada ya kichapo hicho cha 3-1, tetesi za benchi la ufundi la Simba Sports Club, benchi liko matatani baada ya kipigo cha jana cha mabao 3-1 toka kwa Jwaneng Galaxy ya Botswana na kuondolewa katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika. Na tetezi zinasema kwamba benchi la ufundi la Simba Sports Club chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa limekalia kutikavu baada ya kichapo hicho. Na tunajua katika mchezo uliopita ambapo Simba Sports Club walicheza na Jwaneng Galaxy ya Botswana walichapa goli 2, ambao magoli hayo yalifungwa ndani ya dakika 5 tu za kipindi cha kwanza. Goli la kwanza liliwekwa kimiani na Tadeo Lwanga ambaye alifunga, ilikuwa ni kona ambayo ilichezwa na Rally Bwalya Maestro ambaye alicheza kona vizuri na Tadeo Lwanga aliweka kimiani, lakini goli la pili lilifungwa na John Raphael Bocco captain ambaye pia alikuwa ni mpira wa kona. Lakini katika mchezo huo Simba Sports Club waliondoka na pointi 3 muhimu na kuondoka na kurejea nyumbani wakiwa na ushindi wa goli 2-0. Lakini mambo yamekuja kubadilika hapa nyumbani baada ya Simba kupoteza kwa goli 3 huko kuruhusu goli 3 nyumbani, kitu ambacho kimekuwa sio kizuri kwa upande wa Simba Sports Club na kuambulia kuingia katika shirikisho la shirikisho michuano ya shirikisho Afrika. Na tumeona Mo Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba Sports Club. Tumetazama tweet za mwekezaji huyo wa Simba Sports Club, tweet ya mzee Magori pia nimeziona kwa uzuri kabisa, ila na shida ya tweet mbili hizi ambazo tweet ya Mo Dewji kwangu haipo sawa. Timu imetoka kupoteza, ipo katika hali ngumu, kisha yeye anakuja kusema kuwa kuna watu waajibishwe. That's not football. Kila timu inafahamu kuna matokeo matatu, nani awajibishwe kama timu bado haina ubavu wa kiuchumi wa kupambana na wakubwa Afrika. Kama top players ambao ni muhimili wa project wanauzwa, nani awajibishwe? Hii nilikuwa namaanisha ni Luis Jose Miquissone na Chama ambapo wameuzwa katika msimu uliopita. Na ikumbuke wachezaji hao ndio walisaidia Simba Sports Club katika michuano ya klabu bingwa Afrika, ambapo tuliona Miquissone aliziadhibu timu kubwa kama Al Ahly, AS Vita, lakini pia alisaidia Simba Sports Club kwenda mpaka hatua ya robo finali. Na ikumbuke katika msimu huu 2021 2022 malengo ya Simba Sports Club ilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali, na tumeona na hata wahamasishaji wengi wa Simba Sports Club walikuwa na imani na timu yao. Kitu gani ambacho Simba Sports Club walifanya? Tukirudi katika mchezo wa jana, tukiacha na tweet ambazo mabosi hao wa Simba Sports Club wametweet na kusema kwamba watu wawajibishwe na benchi la ufundi kama hilo, kama ambavyo tumeona kwamba limekalia kuti bovu na tunaweza katika matokeo haya ya jana ya Simba Sports Club na kuadhibishwa kwa goli 3-1, inaweza kaondoka na watu baadhi katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Tumeona kuna vitu ambavyo vilifeli. Simba Sports Club waliingia kwa kudharau mechi, waliingia kwa kuchukulia poa mechi kwa sababu walikuwa wameshajihakikishia kwamba wameshinda. Tuliona tukianzia nje ya uwanja, tumeona wahamasishaji wengi kama Mwijaku ambao walikuwa wana imani na timu yao. Tumeona kama Mziwanda.
Ambao walikuwa na imani na timu yao waliongea katika press ni kwamba mpaka Mwijaku akatoa ahadi ya kwamba kama Simba Sport Club isiposhinda mechi hii basi atatembea uchi wa mnyama, lakini pia akasema isiposhinda pia pigwe mawe mpaka afe. Lakini hii ni kutokana na kuiamini timu yao na kuamini wachezaji ambao wanawakilisha uwanjani. Hapa sasa tunaangalia ni kwamba wachezaji wa Simba Sport Club waliingia uwanjani na hawakuwa na ile hali ya kupambana ya kutaka ushindi kama ambavyo tulikuwa tunaona katika msimu uliopita. Wameingia uwanjani wakiwa wamerelax, wameingia uwanjani wakiwa na dharau timu mechi, na tumeona katika kipindi cha kwanza tuliona mchezaji kama Morrison alipanda mpira. Hiyo ilikuwa ni hali ya kujiamini kwamba mchezo ni wao, na baada ya kupata goli la kwanza la kuongoza Simba Sport Club, goli ambalo lilifungwa na Rally Bwalya, tuliona wachezaji wa Simba Sport Club timu nzima ilirelax na wakaanza kucheza kawaida kana kwamba wameshinda mechi, lakini baada ya kurejea dakika 5 za mwanzo tu kama ambavyo wao waliwaadhibu Jwaneng Galaxy nyumbani, ndo kitu ambacho kiliwatokea. Kitu ambacho kiliwatokea ni kwamba Jwaneng Galaxy waliwashinda, walifunga goli mbili ndani ya dakika 5. Goli zote zilikuwa za Wendell na tumeona kitu ambacho kilitokea, lakini dakika za mwisho kabisa Simba Sport Club wakalala dakika ya 50 ya 86 wakalala kwa goli la mwisho la Gape ambalo iliupa ushindi. Nilikuwa ni goli la kichwa, ilikuwa ni kitu ambacho Simba Sport Club walikuwa wamefeli. Tukiangalia nyuma kitu ambacho walikuwa wanakifanya, mabeki walikuwa wanabaki, mabeki wanahesabika, washambuliaji ambao wapo mbele na mabeki wa Simba wapo walikuwa ni namba sawa, na kitu kama kila beki ana mtu nilikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akatumia nafasi ama akatumia udhaifu wa washambuliaji kuchukua mpira kwenye miguu yao. Sasa tumeona katika goli la mwisho ambalo lilikuwa ni la ushindi la Jwaneng Galaxy, mchezo ilikuwa ni counter attack ambayo ilipigwa karibia pasi 4 ambazo ilipigwa cross kubwa ambayo ilidondokea upande wa kushoto na kufanya Simba Sport Club kulala kwa goli 3-1. Gapa alifunga goli hilo kwa kichwa, kitu ambacho alikuwa amejisahau kujisahau kwa mabeki wa Simba Sport Club. Lakini pia katika magoli yote mawili ambayo tumeona ilikuwa ni kujisahau kwa mabeki wa Simba Sport Club. Ukiangalia goli la pili la Jwaneng Galaxy ilikuwa ni wa kurushwa, mpira wa kurushwa ambao ulienda kupigwa moja kwa moja na Wendell. Goli la uzembe kweli kweli, ambapo tulimwona Pascal Wawa alimwachia, alitegea na kumwachia golikipa, alimwachia Aishi Salum Manula ili aweze kudaka. Salum Manula naye pia alimwangalia Wawa akajua ataucheza mpira ule, lakini wote wakajikuta wameshasimama wamesita kufuata mpira na kitu kilitokea, Wendell akatia kambani goli la pili la Jwaneng Galaxy. Simba kutoka ni uzembe na kudhalau kwa mechi. Kitu gani Simba Sport Club wafanye? Tuliwaamini na ilikuwa ni kwamba ndo wakilishi wa Tanzania, lakini imekuwa ni aibu kufungwa hapa nyumbani, lakini ni matokeo ya mechi, ni matokeo ya mechi, ndo mpira ulivyo. Lakini football ni mchezo wa wazi, una namna yake kwa mauzo yaliyofanyika na maingizo mapya bado haijaingia vyema kwenye mfumo. Na kama ambavyo tuliona timu kama timu lazima struggle mwanzoni, na Simba Sport Club ilienda robo finali ya michuano hii ya michuano hii ya Africa, lakini malengo yao yamekuja kuishia njiani baada ya kuchapwa goli hizo tatu. Na ikumbukwe timu ya Simba Sport Club hivi sasa ni kama inatengenezwa upya, kwa sababu mfumo ambao wanacheza sasa hivi sio mfumo ambao walikuwa wanacheza katika msimu uliopita. Mfumo ambao wanacheza sasa hivi ni mfumo wa pasi fupi fupi, alafu wanacheza mfumo wa counter attack. Ni mfumo ambao msimu ambao ulipita mchezo ulikuwa ni pasi nyingi, ilikuwa ni box to box, pasi mwanzo mwisho, lakini hivi sasa tunaona magoli yao yote ya Simba Sport Club ambao wametafuta katika mechi zao zote ni magoli ya kupiga mpira mirefu, alafu washambuliaji wa Simba Sport Club wanatafuta goli. Hii ni Simba Sport Club, na kwa matokeo haya tutegemee kuona mengi katika benchi la ufundi la Simba Sport Club, kwa sababu naweza likaondoka na watu pia. Didier Gomes Daruza na benchi lake kwa ufupi ni kama hakuna maelewano mazuri. Tunaona wachezaji wakiwa uwanjani kuna vitu ambavyo havieleweki, na mashabiki mwisho wameanza kuongea kwamba kama ni mnukuu Tundamani alisema kwamba kama kuna shida katika timu ya Simba Sport Club basi waseme ili waweke vyema mambo yao na timu endelee kucheza kama ambavyo ilikuwa inafanya mwanzoni. Mpira ni una matokeo matatu, kuna kufunga, kufungwa na draw.
Simba Sport Club walifunga na pia wamefungwa. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira. Didier Gomes da Rosa apewe nafasi, apewe muda, wachezaji wake wapya kina Peter Banda, Duncan Nyon, wapewe muda, kina Sako wapewe muda, labda kuna kitu ambacho mashabiki wa Simba Sport Club watakuja wafaidi zaidi katika miguu yao. Naitwa Mchele the Great, ni follow Instagram. Hii ni